Naomba tushukuru chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza mno na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe wa ajabu na stahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe, kwa kuwa umetupa kituo cha baraka na sisi sasa ni nyumba ya sifa. Ubarikiwe, uhimidiwe, tunakusifu wewe peke yake. Uhimidiwe, tunakupigia makofi, tunakushangilia kwa damu safi nyepesi. Heri, nayo furaha kubwa kabisa kusimama mbele yako. Nimekuja na ibada inayotembea. Yaani maana yake ni kwamba ina kichwa kabisa chenye nywele, chenye macho, chenye pua, meno, fizi, ulimi, chenye akili, shingo. Yaani anatembea kabisa huyo ibada mwenyewe anatembea, ametimilika. Kwa nataka ushukuru kwamba ushindi unao, baraka unazo, amani unayo, na ni kwa kila aliyekubali kusamehewa bure. Naomba ushukuru chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza mno na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema, ulivyo ajabu na stahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, tunakupenda kwa ajili ya mambo makubwa haya na zidi kuyaweka wazi katika maisha yetu. Tuna furaha kubwa, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakuinua kwa kuwa ni wewe unatupa amani, unatupa ushindi. Tunakutukuza kwa ajili ya uwezo ambao umeweka ndani ya kila moja na nguvu ulioweka ndani ya kila moja, hekima na heshima ulioweka ndani ya kila moja. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya utukufu na baraka ulivyoachilia ndani ya kila moja. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya haya tuliyoyapokea kwa damu safi nyeupe. Imekuwa kubwa, imekuwa. Sasa ukisoma katika kitabu cha Wafalme, tendo tafute, kuna mahali kulikuwa na sauti ya radi, sauti ya ngurumo, sawa, sauti ya tetemeko. Baadaye ndio ikaja sauti ya nini? Ya utulivu, sawa. Sasa hiyo sauti ya utulivu ambayo inasababisha kila mahali panyamaze kimya, kusiwepo na sauti za vita, kusiwepo na sauti za mizimu. Ndio tumefika hapo sasa. Maana yake ni kwamba sauti za magonjwa, sauti za madhaifu hakuna tena, sawa. Sauti za maumivu, sauti za vilio hakuna tena. Kuna sauti ya utulivu peke yake ambayo inasababisha wewe kila mahali uwe chanzo cha baraka. Maana baraka zenyewe unazo. Unanielewa? Sauti sasa ni nini? Ni ya utulivu. Hutasikia tena sauti ya radi, ya ngurumo, ya vita. Hutasikia tena sauti ya vurugu, ya kupigana, ya kulia, ya kuomboleza. Shukuru sasa. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninakutukuza, ninakubariki asubuhi ya leo. Ninakuinua kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe na kupenda. Ninakuhimidi na kusujudia na kuinua, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kushukuru na kutukuza? Niseme nini kama sio kuhimidi na kusujudia? Niseme nini kama sio kuinua? Niseme nini? Nakupenda, chanzo cha mema na mazuri, kwa ajili hapo ulipotufikisha. Ninakubariki mno, ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua, hakuna kama wewe. Ubarikiwe, uhimidiwe na kupigia makofi na kushangilia kwa ajili ya wema wako kwa damu safi na nyeupe. Imekuwa. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Asubuhi ya leo niko tayari kupokea ujumbe ambao umekuja nao kwa ajili yangu. Ninakushukuru kwa kuwa bila wewe nisingeweza kuyapokea haya. Nakushukuru kwa kuwa tumefika kwenye kituo cha baraka ambacho kinatupa utawala wa amani ndani ya moyo, kinatupa utawala wa amani ndani ya taifa, kinatupa utawala wa amani ndani ya uumbaji na uhalisia wote. Napokea huo utawala wa amani katika maisha yangu kwa damu safi na nyeupe. Imekuwa. Hebu keti nifafanue kidogo. Heri, katika yote ambayo nimeongea tangu nimefika hapa, piki lile ambayo nimekuambia nimekuja na ibada ambayo inatembea kabisa ikiwa imetimia kuanzia utosini mpaka unyayo. Tunapokuja kwenye ibada tena sasa hivi ni ibada halisi, ina maana hitaji lako lolote unapokea. Sasa inategemea wewe umekuja ukiwa na uhitaji wa aina gani leo.
Ila umeambiwa ibada ya leo inatembea kabisa. Kwa hiyo ina maana basi yule ambaye hana macho ya kuona leo anapokea macho ya kuona. Yule ambaye huwa hana ufahamu wa kupangilia mipangilio yake leo anapokea akili ya kupangilia vizuri. Ndio maana yake. Yule ambaye hana kinywa cha hekima, ina maana leo kila atakayekutana naye anaondoka na kinywa cha kuongea vizuri na yeyote atakayekutana naye. Yule ambaye kila wakati alikuwa hana haki, yani anaona ananyimwa haki kila anapoenda, ina maana kwenye hiyo ibada kuna kifua. Kwa hiyo ina maana leo haki yoyote uliyowahi kunyimwa unapokea. Ndio maana yake. Unasikia nilichoongea? Kuna mahali uliwahi kukosa haki, ina maana katika ibada ya leo lazima uondoke na kifua, ikimaanisha kwamba haki utapata. Yule ambaye ni kanisa au ni kichwa, kila anachofanya hakizai. Kichwa anaondoka na kiuno cha kuzaa vitu vizuri, kanisa anaondoka na tumbo la kuzaa vitu vizuri. Heri yule ambaye hana moyo, yani moyo wake ulikuwa haujatulia, sawa, anapenda vitu vibaya tu, ina maana leo ataondoka na moyo wa kupenda mambo mazuri na mema. Sawa. Yule ambaye alikuwa hana utayari, hawezi kupiga hatua katika jambo lolote jema analoambiwa, yani akisikia jambo jema kupiga hatua anashindwa. Ina maana leo kuna utayari wa kupiga hatua. Mnanielewa ninachoongea? Yule ambaye hana mikono, yani hawezi kufanya kazi yoyote ikaonekana, kuna mikono leo. Na yeyote ambaye hajawahi kupata baraka leo ana mkono wa kupokea nini? Baraka. Kwa hiyo ibada ya leo niliposema kwamba nimekuja na ibada iliyotimia kuanzia utosini mpaka unyayo, inategemea unahitaji gani? Inategemea ulitaka kuanza nini. Katika ibada ya leo ina maana kuna kila kitu. Nina maana hiyo. Kwa nini tumefika hapo? Ibada ya jana ilitupa baraka. Na wewe ni sifa mbele za nani? Za chanzo halisi. Na kwa kuwa ni sifa mbele za chanzo halisi, ina maana kila unachohitaji Muumba leo atakupa. Kwa kuwa wewe mbele zake ni nini? Ni sifa. Na anataka uendelee kuwa nini? Sifa. Heri, mimi nahitaji taifa liwe na amani. Ina maana leo nahitaji pia na uumbaji uwe na amani. Ina maana leo wewe unataka nini? Kila mmoja analo analohitaji. Ina maana katika ibada ya leo amepokea. Mpaka hapo umeelewa sasa. Yaani leo sasa hivi ni siri ya mhusika, alichokuja nacho ndani ya moyo. Yaani ambaye hata alikuwa hana moyo wa kupenda, leo amepokea moyo wa kupenda. Maana ibada ya leo ni halisi. Haya, ngoja nianze kwa shukrani. Wewe umeelewaje? Mpe mic.
Heri Baba Halisi.
Heri.
Heri Baba Halisi, nashukuru kwa kibali hiki, lakini nimeelewa kwamba ile haja ya moyo,
Sawa.
naongelea mimi binafsi, nimepokea,
Sawa. Sawa.
ila sijapenda niongee kwa
Nimekuelewa.
lakini nashukuru nimepokea.
Nimekuelewa. Sawa.
Nimekuwa, lakini pia kwa sababu ya nafasi nilionayo nashukuru amani kwenye taifa letu tumepokea kwa kulingana na ibada ya leo, na utulivu pia ndani ya kanisa halisi kule pia limetokea.
Haya, asante. Heri. Uelewa. Hebu mpe mic. Wewe umeelewa nini ibada hii?
Heri Baba Halisi, heri Mama Halisi, heri Mnara Mmoja Halisi, heri uzao.
Heri.
Baba Halisi, namshukuru Chanzo Halisi kwa kuwa tayari mimi ni nyumba ya sifa.
Ina maana kila kitu kizuri ambacho Mungu amekikusudia, na yeye amezungukwa na utajiri, toba na shukurani na sifa, na sasa ameachilia hizo baraka kwa kila mmoja, kwa kituo cha baraka ambacho kimetokea lango la jana. Kwa hiyo leo, kwa kuwa Baba halisi tayari haja ya moyo wake ni taifa liwe na amani, uumbaji uwe na amani. Kwa kuwa tayari Baba halisi amekwisha kupokea, basi na mimi ambaye ni mwanaye nimepokea leo ile haja ya moyo wangu ambayo nilikuwa hata sijaweza kuizungumza, lakini chanzo halisi anayefahamu leo ameachilia kwangu kwa utukufu wake, kwa damu safi na nyeupe.
Heri. Mnazungumza kiprotocol mno. Nataka ambaye anaamini alikuwa na haja atuambie kwa nini anaamini amepokea. Nataka nijue aliyeelewa ibada ya leo. Maana leo nimesema nimekuja na ibada inayotembea. Ina kichwa chenye macho, chenye akili, chenye masikio, chenye kinywa. Ina kifua, ina tumbo, ina kiuno, ina miguu, ina mikono. Ibada ya leo ina maana uumbaji umetimia kabisa. Yaani nimekuja na uumbaji umefanyaje? Umetimia. Kuna kitu ulikuwa huna, ina maana leo unaondoka nacho. Hayo yote uelewa aliyoongea ni kweli, ila ameenda mbali mno. Nataka nijue yule ambaye amekuja leo ameelewa nini na ile haja aliyokuwa nayo amepokea nini kulingana na nilichoongea leo. Mozambiki, niambie.
Heri Baba Halisi, heri uzao na kanisa halisi.
Heri.
Mimi ni mara ya kwanza kusikia ibada inayotembea.
Aha.
Hilo jambo ni kubwa, na nina hakika sasa, kwa kuwa jana nimesimama nyumba ya sifa, na ukimsifu aliyeumba maanake una moyo wa furaha. Yale aliyokukusudia ndani yako utayapata kwenye sifa. Kwa hiyo umilele wangu, kwa maana ibada inayotembea kuanzia utosi ni sifa kwa chanzo halisi mpaka unyayo. Kwa hiyo ule umauti ndani yangu nina hakika haupo tena, na ndani ya kanisa na ndani ya taifa imekuwa.
Aha. Hebu mpe huyo hapa. Wewe umepokea nini leo? Maana nimekuja na ibada inayotembea kuanzia utosini mpaka unyayo, inaonekana kabisa. Wewe ni wewe mwenyewe kujua kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo unahitaji nini. Niambie umepokea nini wewe?
Heri Baba Halisi.
Heri.
Namshukuru Chanzo Halisi kwa ibada inayotembea na kwa sauti ya lango la leo kwamba kile tulichokuwa tunakihitaji tumepokea. Kwa hiyo mahitaji yangu yote niliyokuwa nahitaji naondoka nayo lango la leo.
Heri. Yani kuna mtaji ulikuwa unahitaji. Ina maana muumba amefanyaje? Kaumba tayari. Ila inategemea ulivyopokea nini? Ibada na kuielewa. Mmeelewa sasa? Si unahitaji kuolewa na wakusudi kabisa. Leo kamuumba chanzo halisi leo. Ndio maana ya ibada hii. Mmeelewa nilichosema? Kuna kitu ulikuwa unahitaji. Nimekwambia nimekuja na ibada inayofanyaje? Inayotembea. Mwe mnanisikiliza vizuri. Ina maana tumeamkia mbele ya pale pajana. Tumeamkia wapi? Mbele. Kwa hiyo hata mimi sawa, nimekwambia kwamba sishukuru kama nilivyotaka nishukuru tena. Jana niliwaambia mje kupokea ibada gani? Ina maana nimeshapata kwa hiyo sauti. Kwa hii sauti hutasikia tena sauti ya vita. Ndio maana yake. Hutasikia tena sauti ya nini? Ya vurugu kwa hii ibada. Umenielewa? Sauti ya mzimu hamna tena. Sauti ya chuki hakuna tena. Ndio maana yake. Kwa sababu ibada niliyokuja nayo unachukua unachotaka. Si umeelewa sasa?
Kwa hiyo na mimi nimeshapokea. Yaani naishi hivi, nilipofika na wewe umefika hapo hapo. Ila tofauti yangu na nyie ni hakika na hii sauti. Basi ndio tofauti tu. Mimi huwa na hakika nayo. Ni hicho tu ndio tunachotofauti, lakini vinginevyo sina sauti nyingine tofauti na hii ninayoongelea wapi? Hapa. Sijawahi kukuficha chochote. Heri. Na ndio maana ukienda kuombewa kwa amani au kwa ubora au kwa fahari au kwa utulivu, usisema lakini nadhani ningeombewa na baba halisi ningepata zaidi. Ni hiyo hiyo. Ni hiyo hiyo. Sauti ni hiyo hiyo. Hujaona hawa watumishi wa Mungu wawili walivyoelewa wakati hawajashikana mikono na mimi? Simuona wamebadilika kabisa. Kwa hiyo mimi nashukuru mmeelewa sasa kwamba leo nimekuja na ibada inayotembea na kila unachohitaji wewe unachukua tu. Nimekwambia ibada ni ndefu sana kwa lugha ya kanisa, umeshaelewa. Simama tushukuru. Simama tushukuru. Kwa hiyo anayetaka kupona anapona. Inategemea unaumwa wapi. Anayetaka fedha anapata. Anayetaka kazi anapata. Anayetaka shamba anapata. Anayetaka biashara anapata. Sawa jamani? Anataka kuelewana na majirani anapata. Haya, inua shukrani. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninakutukuza mno, ninakubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema. Tumepokea hii sauti ya utulivu kabisa ambayo imetufanya kuwa chanzo cha baraka mahali hapa. Utukufu ubarikiwe, himidiwe, usujudiwe, inuliwe. Na kutukuza sasa na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukufu ubarikiwe, himidiwe, usujudiwe, inuliwe. Matendo yako ya ajabu mno, baraka zako za ajabu. Ninakutukuza, ninakubariki, ninakuhimidi, ninakusujudia na kuinua. Kwa kuwa kila atakayefika hapa kuanzia sasa atapokea baraka. Uhimidiwe, hakuna kama wewe. Ninakutukuza, ninakubariki na kuhimidi na kusujudia na kupigia makofi na kushangilia kwa damu safi nyepesi. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Asubuhi ya leo ninakushukuru kwa ajili ya baraka hii ya ajabu. Sauti hii ya utulivu tumeipokea asubuhi ya leo, ambayo inafuta sauti zingine zote ambazo zilikuwa zinafanya fujo katika maisha yetu. Kuanzia sasa, sauti za vita, sauti za mabaya, sauti ya mtu aliye nyikani, sauti ya machakani, sauti ya mizimu, sauti ya nyoka imefutika kabisa kuanzia sasa hivi. Sauti ya kushindwa, sauti ya utelezi, sauti ya anguko, sauti ya radi, ngurumo na upepo, zote hizo zimefutika. Sauti ya tetemeko zimefutika. Sauti ya imani imefutika kabisa. Sauti ya mila, ukoo, kabila, lugha na jamaa, zote hizo zimefutika asubuhi ya leo. Kuanzia sasa hivi, kuanzia leo, sauti ile ya zamani ya torati imefutika. Sauti za kichawi, sauti za ubaya, sauti za utangulizi wa mabaya zimefutika. Sauti za kelele, za magonjwa, za fujo, za shari, za mitego, hizo zote zimeangamia, zimeteketea. Tunapokea hii sauti ya utulivu ambayo inafuta sauti zote zilizowahi kutangulia katika maisha yetu. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa kuwa umesimamisha chanzo cha baraka kwa damu safi nyepesi. Karibuni mtoe matunda mliokusudia kutoa.
Umenitendea mambo makubwa sana nisiyoweza kuhesabu maishani mwangu. Umenitendea mambo makubwa sana nisiyoweza kuyapima maishani mwangu.
Umenitendea
Umenitendea mambo makubwa sana
nisiyoweza.
nisiyoweza kuhesabu maishani mwangu.
Umenitendea
Umenitendea mambo makubwa sana
mambo makubwa mno nisiyoweza kuhesabu.
nisiyoweza kuyapima maishani mwangu.
Oh, umenitendea
Umenitendea mambo makubwa sana
mambo makubwa sana nisiyoweza kuyapima.
nisiyoweza kuhesabu maishani mwangu.
Umenitendea
Umenitendea mambo makubwa sana nisiyoweza kuyapima maishani mwangu.
na sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda. Na sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda. Na sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda. Unanipenda, unanipenda sana. Ninayo sababu.
Na sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda.
Oh, unanipenda mno mno.
Na sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda.
Ninayo sababu,
Na sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda. Unanipenda, unanipenda sana.
ninayo sababu.
Na sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda.
Unanipenda mno mno.
Na sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda. Na sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda. Unanipenda, unanipenda sana.
Imekuwa kwa kweli, hata mimi nataka wachawi wakija hapa pale mlangoni wasamasoti namna hiyo haya. Kabisa, hata mimi nataka hiyo. Kabisa. Tena ngoja nikaiweke sasa hivi mlango.
Kwa sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda. Kwa sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda. Nina sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda. Unanipenda, unanipenda sana. Imani na sababu,
Na sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda.
kwa sauti ya juu, unanipenda mno mno,
Na sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda.
unanipenda chanzo cha mema na mazuri.
Na sababu ndani ya hilo nimejua chanzo halisi unanipenda.
Oh,
Unanipenda, unanipenda sana.
Asubuhi hii nataka tu watoke ili wasidondokee hapa, ila kesho wasirudi. Kwa asubuhi hii watoke tu. Ila kesho Wasije kuroga. Basi tushukuru chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe kwa ajili ya hayo uliyotutendea. Tuna furaha ya ajabu, tunakupenda mno kwa ajili ya hayo unayotutendea. Kwa damu safi na nyeupe, imekuwa, imekuwa. Heri. Sasa nachotaka kusimamisha sasa hivi, mnakumbuka ile ibada iliyosababisha jamii iombe tu na mwendelezo wa kurusha kwenye TV. Tulisimamisha Mlimani City, mnakumbuka kwamba Tanzania ni chanzo cha baraka. Sasa ndio leo imetimia kwa sababu ya ile ibada ya jana. Umeelewa sasa kwamba utakapokuja hapa utakuja tu kupokea nini? Baraka, sio kitu kingine. Ndio maana hatutaki mtu mbaya aje kutusumbua, kwa sababu hapa tunakuja kuchukua nini? Baraka tu, sio kitu kingine. Mabaya hapana. Kwa hiyo sasa ndio kitu nasimamisha, kwa sababu kama mnakumbuka lango lenu nilisema hivi, ili muwe chanzo cha baraka lazima kuwepo na sauti ya nani? Ya Muumba iliyoshukia hapo, ambayo inasababisha muwe na shamba halisi na nini? Na bustani halisi. Yaani inasababisha muwe na moyo wa nani? Wa Muumba na maisha yaliyokusudiwa. Lakini kiini ni nini? Sauti ya Muumba ndio kiini. Kwa hiyo ninashukuru kwamba sasa imekuwa halisi. Na kama unakumbuka ndo mzunguko umeenda, ilikuwa kama mwezi huu kama unakumbuka, mwaka tayari, mwaka tayari, kwa sababu nilishakueleza kwamba sauti ina mzunguko wa wiki moja, ina mzunguko wa mwezi, ina mzunguko wa mwaka, ina mzunguko wa miaka miwili, miaka mitatu, mitano, na tulishawahi kuwa na mzunguko mpaka wa miaka 9. Kwa hiyo ninashukuru tumefika hapo pazuri pa uumbaji uliotimia, kwamba kuanzia sasa hivi ukija hapa wewe sema na utajirisho, unataka utendewe nini, hata kama hujamkuta yote hapo, ndio kinachosimama. Kwa mfano unawahi safari, si ndio? Unatoa matunda, unasema unachotaka, halafu unawahi. Sawa? Ndio tumefika, ndio kinachosimama hapa. Yaani hapa nasimamisha ibada inayofanyaje? Inayotembea. Kwa hiyo kuanzia sasa tusije kuchezea tena hapa. Ndio maana yake. Kwa sababu majeshi hayata kuvumilia. Hayajui samahani hayo. Sawa, tunashukuru sasa. Shukuru. Hata wewe nyumbani kwako ina maana hawaji tena. Ndio maana yake. Kwa sababu hapa ina maana tunafanya kwa kila nyumba ya atendaye kwa haki. Si nyumbani kwetu wote hapa. Tunaishi huko majumbani kwetu, lakini nyumbani kwetu ni hapa. Kwa hiyo ina maana hii tumefanya wapi? Nyumbani kwako na ofisini kwako na kwenye mipaka yote. Ndio maana yake. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru, tunakutukuza asubuhi ya leo, kwa kuwa ni wewe umefuta kabisa sauti za vita, ni wewe umefuta sauti za vurugu kabisa, sauti za mizimu, sauti za chuki umezifuta kabisa, hazitakuwepo tena kwa damu safi na nyeupe. Sauti za magonjwa na madhaifu, sauti za vidonda umefuta kabisa, sauti za kuvilia na michubuko, sauti za sumu umefuta kabisa, sauti za silaha mbaya za kuangamiza umezifuta, hazitasikika tena. Sauti za vilio na maombolezo umefuta kabisa wewe mwenyewe kwa damu safi nyeupe. Sauti za kichawi, kishirikina umefuta leo kwa damu safi na nyeupe. Tunakushukuru kwa kuwa hata sauti za mauti, za kifo umefuta, sauti za misiba umezifuta wewe mwenyewe Kuanzia sasa hivi tunakuinua asubuhi ya leo kwa ajili ya haya unayoyatenda, maana ni wewe uliyetenda mbele ya uhalisia na uumbaji wote. Tunakushukuru kwa kuwa sauti ya amani, sauti ya utulivu imesimama kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, imesimama Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Sauti ya baraka, sauti ya umilele, sauti ya ushindi imesikika kila mahali kwa damu safi na nyeupe. Sauti ya nuru imesikika kila mahali kwa damu safi na nyeupe. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya haya uliyoyatenda. Tunakushukuru kwa kuwa hatutaisikia tena sauti ya moyo, sauti ya maumivu haitasikika tena kuanzia sasa. Tunakushangilia kwa kuwa sauti ya kizee haitasikika tena kwa damu safi nyeupe. Imekuwa sauti ya utulivu, ya amani, ya ushindi, ya baraka imesikika kila mahali milele wote kwa damu safi nyeupe. Ibada inayotembea ya uumbaji uliotimilika imesimama hapa. Utakapokuja na shida yoyote, hata usipomkuta mtengeza sauti hapa, basi wewe toa matunda yako, sema unachohitaji utapokea na utaenda nayo. Shukuru chanzo halisi na kupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, uinuliwe. Ninakutukuza kwa kuwa ni wewe umetenda haya, kwa ajili ya utukufu wako hakuna kama wewe. Ninakushukuru asubuhi ya leo, maana umefuta kabisa sauti ya mabaya ya kila aina. Uhimidiwe, usujudiwe. Hata sauti za vidonda zote umezifuta kabisa. Sauti za majonzi, za maumivu, za uchungu umezifuta, umeziyeyusha. Ninakupenda kwa kuwa sauti za ugomvi zote umefuta, umeyeyusha. Ninakushangilia asubuhi ya leo, maana ni wewe uliyetenda kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Basi ibada tuipeleke kila mahali. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Na kushukuru, na kutukuza, na kubariki, na kuinua kwa kuwa ni wewe uliyetenda kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Tunakushukuru kwa kuwa hatutasikia tena sauti yoyote ya mabaya popote, kila mahali. Hakuna tukio baya lolote ambalo tutakutana nalo tena. Ninakushangilia maana umetenda kwa namna ya ajabu, kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Tunapeleka sasa ibada kila mahali ili ijulikane kabisa kwamba hatutasikia tena mabaya yoyote. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ibada hii isomeke kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Ibada hii isomeke Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Ibada hii isomeke kwenye nukta, sekunde, dakika, masaa, malango yote, miezi yote, miaka yote, umilele wote. Ibada hii isomeke kila mahali kwa utukufu wako. Tunakushangilia, ni wewe uliyeonekana kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Jamani, mbarikiwe. Mambo yenu yawe mazuri, muwe na lango jema, pokea vitu vya thamani tu.